Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtume Andrea. Yeye alikuwa nduguye na Simoni Petro na wote ni wenyeji wa Bethsaida. Mtume huyu alihubiri sana huko barani Asia, hasa katika maeneo ya Ugiriki na Konstantinopo. Alikufa kishahidi kwa kusulubiwa juu ya msalaba wenye sura ya X huko katika mji wa Patras katika jimbo la Achea, Ugiriki. Katika somo la kwanza tunasikia Mtume Paulo akielezea juu ya faida ya kumtambua na kumwamini Yesu, na hivyo anasisitiza watu wajitokeze ili huyo Kristo apate kuhubiriwa na kuaminiwa na wengi. Katika Injili tunasikia kwamba kumhubiri Kristo ni kuwa mvuvi wa watu, yaani kuziokoa roho za watu katika dunia ambayo ni kama bahari inayosukumwa na mawimbi mbalimbali ambayo kama hajajitokeza mtu wa kuwaokoa watu, watu wote wanazama, roho zote zinakunywa maji. Lakini ili uweze kuzivua hizi roho ili zisisombwe na mawimbi ya dhambi za dunia, yabidi wewe uwe na maarifa zaidi, ujue kuogelea na uwe na vifaa maalum kwa kazi hii. Ndugu zangu, imani na tabia njema ni vifaa muhimu sana katika kuwaokoa watu. Imani na tabia njema za hawa mitume ndizo zilizowasaidia mitume kama akina Andrea kuweza kuwaokoa Kristo katika mitego yote ya muovu. Kwa namna hii waliweza kumpatia Kristo utukufu na hata kukubali kufa namna hii ili waweze kushuhudia imani yao. Mtume Andrea alikuwa mvuvi. Moja ya tabia za wavuvi kipindi hicho ni kwamba hawa walikuwa washirikina sana. Waliweza kubadilika baada ya kukutana na Yesu, lakini taratibu taratibu waliweza kufanya bidii na kuweza kuziokoa roho za Ukristo zisije zikazombwa na wimbi la ushirikina. Nasi ndugu zangu, tusikatishwe tamaa na historia zetu. Yawezekana huko nyuma tulishawahi kufanya mambo mabaya tukawa wa dhambi sana, lakini sasa tukimtumainia Kristo na kuambia tutafika mbali zaidi, hata tutaweza kuwa watakatifu. Kingine ni kwamba Mkristo yote lazima awe na kitu amevua kwa siku au kwa mwaka mzima, kuwakomboa watu kutoka utawala wa kishetani. Yesu anataka utawala wa shetani ushindwe. Angalia isije ikawa kwamba wewe kazi yako ni kuwazamisha samaki katika dhoruba zaidi. Matendo yetu mabaya kama ulevi, uasherati, nyumba ndogo, masengenyo na umbea vinaweza vikawazamisha roho nyingi sana badala ya kuzivua na kuzipeleka kwa Kristo. Unaposali na kutenda matendo mema, hivi huwa kama chombo kinachovua watu. Watu wanaona jinsi unavyomtukuza Mungu na utagusa mioyo yao, utawavua, watatamani kukuiga, na hapa wataishia kumtukuza Kristo, na wewe utakuwa umewavua na kuwasogeza karibu na Kristo. Utume wa kuhubiri Injili ni utume mkubwa sana, kwa sababu huhusika na kuziokoa roho za watu, sio samaki, roho za watu. Na hivyo wahitaji uchukuliwe kwa umakini mkubwa. Lazima ujitoe kweli, lazima uishi bila makando kando, lazima upambane na dhambi zako. Hivyo yote yanahitaji uwe mwadilifu kama hawa mitume. Hawa mitume walijitoa ipasavyo, wakaweza kuziokoa roho za watu. Waite watu watubu, waache matendo machafu na kumrudia Mungu, ikiwa unaanza pia na wewe mwenyewe. Nakumbuka usemi wa Yesu. Marais wengi wakiwa wanaingia kwenye madaraka huwa wana slogans zao za kuingia. Wengine unasikia hapa kazi tu, wengine unasikia hari mpya, wengine kazi iendelee. Lakini kwa Yesu alipokuja, tubuni na kuiamini Injili. Hii ndio ilikuwa slogan ya Yesu na mitume wote. Ni hapa ndipo Injili ilipolala, kwamba dhambi ziachwe, Mungu atukuzwe. Hiyo ndio Injili. Ndugu zangu, tusije tukaiacha hii slogan ya Yesu, tusije tukaacha, tuishi kwamba tutubu na kuiamini Injili. Muda umeisha, lazima tujitahidi kutubu na kuiamini Injili. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.